Ni kishindo cha awamu ya sita.
Kishindo awamu ya sita, tunaangazia tathmini ya mfumo wa anwani za makazi. Mimi ni Agnes Mbapu, fuatana nami kufahamu mengi kuhusiana na anwani za makazi. Serikali imefanikiwa kuingiza kwenye mfumo zaidi ya anwani za makazi milioni 12 Tanzania bara na Zanzibar. Lakini je, wananchi wanauelewaje mfumo wa anwani za makazi?
Mimi ni dereva wa bodaboda kwa maana nasafirisha abiria, na imenirahisisha pia kujua mitaa ambayo mimi nilikuwa sifahamu, kwa sababu kila sehemu ambapo kuna barabara ambayo inaonyesha inaelekea mtaa fulani, kuna bango, kuna kibao kinachotambulisha kwamba huu mtaa tunaoingia ni mtaa wa fulani. Hiyo imenirahisisha pia na kwa mteja wangu kurahisisha kwamba ninakokwenda kuna mtaa unaitwa kibao kina jina la fulani. Hapo sasa inakuwa ni rahisi kwangu mimi kwamba nisome ramani sasa kibao hiki kiko upande wa eneo gani katika mtaa wa Pipeline. Na jambo lingine ni kwamba tofauti na zamani, zamani tunapozungumzia kwamba barabara hii imeenda kwa fulani na hakuna bango lolote linaloonyesha kwamba huku ni kwa fulani, tunaanza kupata shida namna kujua nyumba hii iko sehemu gani. Kwa hiyo kupitia vibao hivi vya anwani ya makazi vinatambulisha sisi urahisi wa kufika kwa muhusika au sehemu husika ambayo inatakiwa kufika kuliko kuzunguka kutumia mafuta mengi ambayo tulikuwa tunatumia zamani. Tofauti na sasa tunafika kwa wakati na kwa kutumia gharama nafuu zaidi. Kuna sehemu ambazo sasa hivi kuna majengo yanajengwa bado eneo hilo halijafikia vibao hivi, barabara hazijatengenezwa kwa ajili ya kuwekwa vibao hivi. Kwa maana sasa tunapata shida sana, tunakuwa kama ni mashambani wakati ni eneo la mji hapa hapa mjini. Kwa hiyo tunaomba basi barabara hizo zisemuliwe kwa wakati, zitengenezwe na vibao vya anwani ya kazi vifike, ili kwa mwananchi yeyote anataka kufika eneo hilo apate urahisi wa kufika kuliko kukutana na tapeli ya kusema kwamba ni mbali, kumbe ni jirani, kwa sababu ya kutokuwepo nini anwani ya makazi.
Ni ukweli usiopingika. Ili tuweze kwenda na ulimwengu wa sasa hivi ni lazima tuwe wazi, na kuwa wazi ni kuwa na anwani. Wewe ni nani, unakaa wapi, kata gani, mtaa gani. Ili uweze kutambuliwa lazima uwe na anwani ya makazi. Kwa hiyo kwa mkutadha huo, serikali ilileta mfumo kabla ya sensa ndio ulianza, tukaweka anwani za makazi ambazo sasa zoezi hilo linaendelea, lakini zimesaidia. Kama unamtafuta mtu wala haumizi kichwa, maadamu aliandikishwa kwenye anwani ya makazi unampata kwa urahisi. Lakini zipo changamoto chache ambazo kwa sababu tuko digitali zaidi. Moja ya changamoto ambayo ni kubwa ni kwamba ukiingia kwenye mfumo lazima uwe na vifurushi. Sasa sio watu wote wana vifurushi. Na hapa leo hapa tuko mjini Mafinga, lakini kuna sehemu zingine ukienda maana yake watu wanatumia simu zile ndogo, sisi tunaita almaarufu vitochi. Sasa kama utakuwa una simu ya kitochi unamtafuta mtu hauwezi kumpata, na hata ukienda mjini hauwezi kumpata. Lakini niseme zoezi hili ni zuri, na kwa kuwa tumeliwasilisha kwa wahusika na wametoa majibu kwamba watahakikisha wanaweka mfumo umfikie kila mmoja ili uweze kunufaisha kila mmoja, na hii itasaidia kuleta maendeleo. Zamani tulikuwa na mifumo mbalimbali, ikiwepo ya barua, ikiwepo ya mtu kwenda, lakini leo kama unamtafuta mtu wala umizi hata kichwa, kupitia tu anwani ya makazi, basi unaenda kwenye postcode unamtafuta mtu, maadamu mjue jina lake, unampata kwa urahisi kabisa.
Zoezi lenyewe watu wameanza kuelewa kutokana na elimu tunayowapa kila wakati, lengo la anwani za makazi, kwa sababu baadhi ya huduma ambazo watu wanafikiwa kwa sasa ni tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa mfano, mtu anaweza akatoka na pikipiki mjini, yani kwa maana ya bodaboda, anamwelekeza mtu afike kule kwake, anafika kwa namna ya barabara kwa sababu zina majina, lakini pia namba za kwenye nyumba. Kwa hiyo huduma inamfikia kwa wakati. Tofauti na kule miaka ya nyuma huko tulikuwa tunapata tabu sana, kwa sababu unaweza ukamwelekeza mtu, hata dereva taxi anahangaika sana. Kwa hiyo zoezi liko vizuri, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zoezi la anwani za makazi.
Hao ni baadhi ya wananchi. Sasa twende tukautambue mfumo wenyewe. Richard Magubila ni kiongozi wa wataalamu wa mfumo wa anwani za makazi NAPA kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Mfumo wa kidijitali wa anwani za makazi kwa kifupi unaitwa NAPA, na kwa Kiingereza tunasema National National Physical Addressing System. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni NAPA kwa maana ya NAPA. Ni mfumo ambao umeundwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na wadau na taasisi mbalimbali za umma na za binafsi. Mfumo huu mahususi kwa ajili ya kusimamia takwimu na taarifa mbalimbali za anwani. Na mfumo huu umegawanyika katika moduli kuu nne. Moduli ya kwanza ni program tumizi kwa matumizi ya wananchi au matumizi ya umma. Moduli hii inamwezesha mwananchi kutafuta anwani yake, kuipata na kuitumia. Pia anaweza akashare au akamtumia mwingine anwani hiyo ili aweze kumfikia pale ambapo alipo. Kwa maana nyingine, mfumo huu wa mobile app au program tumizi ya NAPA kwa ajili ya wananchi inaweza ikatumika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa maana ya ku navigate kutoka anwani moja kwenda anwani nyingine. Lakini pia unaweza ukaitumia kupata postcode yako ya kata. Kwa hiyo mwananchi anaweza kaingia kwenye mfumo wetu akapata hiyo postcode. Pia anaweza akapata postcode za taasisi za umma na mawizara. Lakini mwananchi kwa kutumia mfumo huu kwa public ana uwezo wa kuona huduma mbalimbali za karibu. Kwa kutumia mfumo huu anaweza akaona hoteli za karibu, vituo vya afya au hospitali za karibu, anaweza akaona huduma za kifedha, mashule na kadhalika. Lakini kwa kutumia mfumo huu pia mwananchi anaweza akaomba barua ya utambulisho kwa kutumia mfumo huu huu. Na kinachofanyika tu ni kwamba anaingia kwenye program tumizi yetu ya NAPA, atabonyeza kitufe ambacho kimeandika jihudumie. Baada ya kubonyesha kitufe kile, ataomba barua, atafata maelekezo. Baada hapo, mtendaji wa serikali za mtaa ata-approve barua hiyo kwa ajili ya matumizi. Na barua hizi kwa mipango ya serikali ni kwamba rasmi zitaanza kutumika kuanzia mwezi Januari 2024. Lakini pia program tumizi hii ya NAPA inapatikana kwenye Play Store na App Store. Lakini vile vile kwa wale ambao wanatumia simu za Huawei inapatikana kwenye Huawei App Gallery. Moduli ya pili ni moduli ya kukusanyia taarifa, na lengo kubwa ya moduli hii iliundwa kwa ajili ya kuhakikisha taarifa mbalimbali zinakusanywa na kuingiza kwenye mfumo wa kidijitali wa NAPA. Na taarifa ambazo zinakusanywa ni taarifa za majengo, taarifa za kiwanja, taarifa za magorofa, taarifa za umiliki wa anwani, taarifa za utegemezi wa anwani, huduma mbalimbali, kwa mfano tunasema huduma za kijamii na za kiuchumi, zote zinakusanywa kwenye mfumo huu wa NAPA. Moduli nyingine ambayo imeundwa pia sehemu ya huu mfumo wa anwani za makazi ni wavuti ambao yenyewe inapatikana kwa napa.mawasiliano.go.tz, na kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inasimamia takwimu au taarifa zote za anwani ambazo zimekusanywa kutoka kwa wakusanyaji, kwa maana kwamba kutoka kwenye ngazi ya msingi mpaka level ya juu kabisa. Kwa hiyo taarifa zinasimamiwa kwenye ule mfumo ni kutokana na ambazo wanaokusanya zile taarifa ni watendaji wa mitaa. Kwa hiyo wale ambao wanasimamia mfumo kuanzia ngazi ya halmashauri, mratibu wa anwani za makazi halmashauri, yeye ana jukumu la kusajili watumiaji mbalimbali kwenye level ya halmashauri. Lakini pia ngazi ya mkoa, mratibu wa anwani za makazi kimkoa ana jukumu la kusajili watumiaji wa mfumo na kusimamia takwimu zote kwenye mfumo kwenye ngazi ya mkoa. Lakini vile vile kwa level ya kitaifa, ngazi ya kitaifa, kuna wataalamu wa mfumo ambao wanasimamia, wapo ambao wanasimamia kwenye kila mkoa. Kuna mtaalamu ambaye anasimamia mkoa husika kuhakikisha kwamba anawasaidia watumiaji wote wa mfumo kutoka ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya chini ya msingi kabisa, serikali za mtaa na vijiji. Lakini pia mfumo wa anwani za makazi kwa maana ya NAPA, kuna moduli nyingine ambayo ni wezeshi kwa wananchi, inaitwa USSD, kwa maana nyingine simu za kitochi. Mwananchi wa kawaida kabisa ambayo hana uwezo wa kumiliki smartphone Anaweza akatumia simu ya kitochi kuifahamu anwani yake kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 leli, alafu akachagua namba 3 ajira na utambuzi, then akachagua namba 7 anwani za makazi, atafata maelekezo. Kwa kutumia moduli hii mwananchi ana uwezo wa kufahamu anwani yake, mwananchi ana uwezo wa kuomba barua, mwananchi ana uwezo wa kuomba kuhakikiwa taarifa za anwani pale alipo, mwananchi ana uwezo wa kuomba kuja kusajiliwa kama hajasajiliwa kwenye mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo huu mfumo kwa ujumla una moduli hizo kuu nne. Lakini kingine ambacho kama wizara tunafanya kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi ni pamoja na kushirikisha wadau. Ziko taasisi mbalimbali ambazo kwa sasa zimeanza kutumia taarifa za anwani za makazi na wamenufaika. Moja ikiwemo taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili, wanatumia mfumo wa anwani za makazi kutangaza vivutio mbalimbali nchini. Lakini pili, taasisi za kibenki, tunaendelea na vikao, lakini wako tayari kutumia hasa katika kipengele cha Know Your Customer. Katika kitu ambacho taasisi nyingi zinapata shida ni kumtambua mteja wake yuko wapi. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi na kwa ile huduma yetu ya barua ya utambulisho ambayo itakuja kuanza soon nchini, taasisi mbalimbali zitanufaika na mfumo kwa sababu wataweza kumfahamu mteja wake exactly anakaa wapi. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba mfumo huu ni mfumo mtambuka ambao unaunganisha miundombinu iliyopo sasa ya namba za nyumba na jina la barabara, ili sasa kutoka kwenye physical, kutoka kule chini katika hali ya kawaida tunauweka katika upande wa kidijitali. Na kwa sababu sasa nchi zetu zinaendelea katika uchumi wa kidijitali, ni kuhakikisha kwamba mfumo ya kidijitali inasaidia wananchi kwenye masuala ya kiuchumi na kijamii. Kwa kifupi, mfumo wetu wa anwani za makazi ulianza kuundwa toka Januari 2021 na ulianza kuoperate Februari 2022 pale ambapo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba twende tukatekeleze mfumo wa anwani za makazi kwa njia ya operation, na mfumo huo ulikusanya jumla ya anwani zisizopungua milioni 12. Na kwa sasa shughuli ambazo zinaendelea kwenye mfumo, moja, kuboresha mfumo kulingana na mahitaji. Kwa mfano, TAMISEMI walikuja na mahitaji ya barua ya utambulisho, tukakaa nao tukaboresha, na sasa barua hii itakuja kuwa ya kidijitali. Kila mwananchi ataomba, atahudumiwa. Lakini pia TANAPA kwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii wakaja na ombi kwamba ni vyema kwa kutumia taarifa za anwani za makazi ziweze kuwawezesha watalii kuona vivutio na kuvifikia. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa anwani, kwa sababu una uwezo wa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi wakaleta mahitaji, tukaboresha mfumo, na sasa hatua ambazo zinaendelea ni kuhakikisha kwamba vivutio vyote nchini vinakusanywa na wananchi na watalii waweze kutumia taarifa hizo. Lakini kingine, tofauti ya mfumo wa anwani za makazi wa kidijitali NAPA na Google Map, tofauti ni kubwa. Kwanza, mfumo huu wa anwani za makazi NAPA umeundwa na Watanzania na ni mfumo ambao unasimamiwa na wizara hii ya habari. Lakini pili, taarifa ambazo zimewekwa kwenye mfumo ni taarifa zote kwenye kila kona, wakati Google Map taarifa ambazo zinaingizwa kwenye mfumo wao ni yale maeneo mashuhuri tu. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa NAPA unaweza ukaona hata saluni, mama ntilie, huduma zile ndogo ndogo kabisa ambazo watendaji wa serikali za mtaa na kijiji wanafanya kazi ya kuingiza hizo taarifa na zinaonekana kwa kutumia mfumo wetu wa program tumizi NAPA. Kwa kifupi, unatumia lugha mbili kwa mpaka sasa, tuna lugha ya Kiswahili na Kiingereza, na tupo kwenye hatua za mwisho kuhakikisha kwamba tunaingiza lugha ya Kichina. Kwa nini tunaingiza lugha ya Kichina? Ni maboresho au mapendekezo ambayo yameletwa na Wizara ya Maliasili, kwa sababu tumesema mfumo utaenda kutumika pia na watalii na wananchi kwa ajili ya kuona vivutio. Hivyo basi, kwa sasa mfumo ukiufungua na ukiwasha kwa mara ya kwanza, lugha inayoonekana pale ni Kiswahili.
Una uwezo wa kubadilisha kwenda Kiingereza na una uwezo wa kubadilisha kwenda Kichina. Tunaendelea kufanyia kazi kwa sababu wadau wamekuwa ni wengi na wageni ni wengi. Kwa hiyo lugha ambayo tukimaliza kufanyia kazi ya Kichina, lugha ambayo itaongezeka itakuwa ni Kifaransa. NAPA ina faida nyingi kwa wananchi, hasa katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Nikianza na upande wa kiuchumi, mwananchi wa kawaida kabisa na bidhaa, kama nilivyosema hapo awali kwamba anaweza akaonekana wapi yupo, biashara yake iko wapi. Mteja anaweza akamfikia huyo mfanyabiashara kwa kutumia mfumo wa NAPA. Lakini kingine, kwa mtu ambaye amekuwa mgeni eneo fulani, anaweza akatumia NAPA kuona mama ntilie wadogo wadogo wako wapi, saluni, wauza mkaa na kadhalika. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, mfumo huu wa anwani za makazi unatija sana kwa jamii, hasa katika wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwanza wanajitambulisha vizuri kwenye mfumo, wanaweza wakaonekana wapi wapo, na wana uwezo wa kuwahudumia wananchi hata kama hawatowafikia kwenye ofisi zao. Kwa kutumia bodaboda wanaweza wakatumika kusafirisha bidhaa au vifurushi kwa kutumia mfumo wa anwani za makazi ujulikanao kwa jina la NAPA.
Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ilijenga uelewa na uwezo kwa waratibu wote wa mikoa pamoja na maafisa TEHAMA. Lengo la serikali ni kwamba wale sasa ndo watumike katika maeneo ya mikoa yao kujenga uwezo katika ngazi za halmashauri, lakini kujenga uwezo katika ngazi za kata hadi vijiji huko, ili mfumo uwe endelevu. Kwa hiyo katika maeneo hayo wakurugenzi wakuu wa mikoa tuseme makatibu tawala wa mikoa wameteua waratibu wa fani mbalimbali, lakini ambao wanashirikiana. Tunajua kuna mfumo wa kidigitali, lazima kuwepo na afisa TEHAMA. Kwa hiyo tumewajengea uwezo wa kutosha, lakini unaweza ukakuta utekelezaji sasa ile kasi katikati ya mkoa na mkoa inaweza ikawa ina utofauti. Sasa ndio hicho sasa tunafika sasa tukiwaomba makatibu tawala wa mikoa kuweka kipaumbele katika eneo hilo la utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi. Tumetoa ushauri kwamba ili mfumo wa anwani za makazi uwe endelevu, inabidi tushirikishe wadau mbalimbali wakiwemo TANROADS, wananchi, TARURA, lakini vile vile kama nilivyosema kwamba mfumo utatumiwa na taasisi zote za kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo tunashauri kwamba shughuli zote zinazohusu miundombinu, mipango miji, upimaji, ujenzi zijumuishe kipengele cha anwani ya makazi. Kwa hiyo shughuli zote hizo zikijumuisha kipengele cha anwani za makazi, tunajua uendelevu wa mfumo utakuwa upo katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo nawaasa wananchi, nawaomba wananchi kwamba wajue kwamba kipindi hiki kila mmoja anatakiwa afanye jitihada za kutambua anwani yake na kuitumia, lakini vile vile waweze kushirikiana na serikali katika kutekeleza, kuendeleza huu mfumo wa anwani za makazi. Sasa tukizungumza kutekeleza na kuendeleza, maana ni pamoja na kulinda hii miundombinu ya anwani ya makazi ambayo imewekwa maeneo mbalimbali ya nchi, lakini na kuifanyia maboresho pale ambapo panahitajika.
Serikali imeendelea kutoa elimu kwa umma ya utambuzi wa mfumo wa anwani za makazi kupitia viongozi wa ngazi zote kuanzia kijiji, mtaa, kata mpaka taifa. Innocent Mungi ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Ni kweli inawezekana kwamba elimu kwa umma hatujatoa ya kufika maeneo yote, lakini katika mpango wetu wa kutoa elimu kwa umma tunatumia njia mbalimbali za kuwafikia wananchi, na wakati huu ambao tunafanya uhakiki tumekuwa tunapeleka timu kwa ajili ya kufanya uhakiki, lakini ikitanguliwa na timu ya Ya mawasiliano kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, na tumekuwa tunalifanya hili, lakini bado hatujaweza kufika katika maeneo yote ambayo tunatakiwa kufika. Kwa hiyo tunakwenda kulingana na mahali ambapo tunakwenda kufanya uhakiki, lakini maeneo ambayo tunaona pia wamefanya vibaya sana au hawajafanya vizuri sana. Kwa hiyo elimu kwa umma inaendelea kutolewa, na elimu kwa umma jambo la msingi katika kutekeleza huu mfumo wa anwani za makazi. Ninakiri kwamba bado tuna kazi kubwa ya kutoa elimu na tunaendelea kujipanga. Kuanzia mwezi Januari tuna mpango sasa wa kutafuta namna ya kuweza kuzunguka nchi nzima kwenye maeneo mbalimbali, lakini kama unavyofahamu masuala haya yana gharama kubwa. Kwa hiyo tutajipanga kadri ambavyo tutakuwa tunaweza, lakini tunatambua hiyo ya kwamba elimu kwa umma ni swala la msingi. Tumejipanga kwanza kutoa elimu kwa umma kupitia redio. Katika baadhi ya survey ambazo zimefanyika, redio imeonekana kwamba ni moja ya maeneo ambayo yanatumika sana katika kupeleka taarifa kwa wananchi, na kwa vile footage ya coverage ya nchi yetu iko kwa redio asilimia karibu 100, ukiondoa maeneo machache ya pembezoni, tunafikiria kutumia zaidi redio, lakini pia mikutano na wananchi katika maeneo yale ya pembezoni ambao labda taarifa kupitia vyombo vya habari haziwafikii. Lakini pia tumekuwa tukikaa na madiwani na viongozi wa vitongoji, tunawapa wao elimu ili elimu ile iweze kushuka ifike kule chini zaidi. Kwa hiyo tutaendelea kukutana na hawa watendaji, lakini tutatumia redio, na pale ambapo tutaweza kutumia, watu wengi wanatumia television, tutafanya hivyo. Lakini kimsingi tunataka ikiwezekana tuweze kufika mahali hata kuonyesha yale matumizi yenyewe. Kwa mfano, tunakwenda Januari, ni wakati wanaandikishwa wanafunzi shuleni, lakini kuna mtu mmoja anaweza akawa anatoka eneo la mbali anaenda kumwandikisha mtoto eneo liko mbali na anakokaa, kwa sababu maeneo ya pale jirani yamejaa, kwa sababu watu wanataka tu shule fulani. Lakini mfumo huu unaweza kuwasaidia hata wakuu wa shule, viongozi wa serikali za mitaa kuweza kujua, ili wasisumbue wanafunzi, basi wanafunzi walioko karibu na shule ndio wasajiliwe maeneo hayo. Kwa hiyo tunataka tuende tupite kwenye mashule, kwenye maeneo mbalimbali ili kutoa elimu, hospitali, kuweza kujua namna gani wanaweza kuhudumia watu, kwa sababu kuna mtu anaweza akasema mimi napenda tu kwenda kuhudumiwa mahali fulani, lakini analeta msongamano. Kwa hiyo viongozi wa maeneo haya wakiweza kujua, inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo elimu hii tutaenda kuitoa kwenye maeneo mbalimbali. Kuna kitu wenzetu wanaita stakeholder engagement, tunafanya sasa hivi na watoa huduma, kufikisha elimu kwa watoa huduma. Kwa mfano mabenki, tunafanya nao vikao vya ndani, tunazungumza nao na kuwaeleza umuhimu wa mfumo huu, lakini pia na taasisi zingine tunafanya nazo hivyo. Kwa hiyo kwa kweli mikakati ni mingi, lakini muda pia haututoshi sana.
Viongozi wote tushirikiane kutoa elimu, kwa sababu miundombinu hii unapoiharibu sio kwamba unamtia hasara mtu mmoja, na hizi ujue ni kodi za kwako wewe mwananchi au mimi mwananchi. Kwa hiyo unapoharibu unaihujumu nchi yako mwenyewe. Kwa kile unachokilipa kwa namna moja wapo, whether kwa moja kwa moja au kwa njia ya huduma unazonunua, wewe mwenyewe unaenda kukihujumu. Sasa ili tusikihujumu, kila mmoja aone zoezi hili ni la kwake na awajibike ipasavyo. Kama ni mtendaji asimamie, na tuache ile tabia ya kumuonea mtu kwamba unamuonea mtu huruma. Yeye kama hawezi kuionea huruma miundombinu ambayo inawekwa kwa gharama, ni vizuri sheria iweze kumbana ili tuwe na miundombinu rafiki kama zilivyo nchi zingine. Vile vibao vimewekwa na zile anwani zipo ziweze kumsaidia mtu yoyote anayekwenda sehemu ambayo anataka kwenda.
Mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na mfumo wa anwani za makazi. Ukiwa na simu janja au simu ya kitochi, unaweza kutambua anwani yako ya makazi. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita na mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo.
Ni kishindo cha awamu ya sita.